Wamepotea. Baba niambie, mikono yako juu. Lazima irejee, lazima irejee. Kwenye uwepo huu kuna kitu kinatokea. Kwenye uwepo huu kuna jambo la wewe sio mlaaniwa. Nani alikwambia wewe umelaaniwa? Wewe sio mlaaniwa. Wewe hujalaaniwa. Baba ananiambia heshima yako inarudi. Pokea kibali. Tamka sema amen. Pokea kibali. Tamka amen. Pokea kibali. Tamka amen. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Imekoma. Haitakuwa kama ilivyokuwa. Kuna something happen, kuna kitu cha tofauti kinatokea. Kuna vitu vipya vinatokea sasa. Kuna mambo yanatokea. Kuna jambo linatokea. Heshima, heshima, heshima. Kuna watu historia yenu inabadilishwa. Kuna watu heshima zinarejeshwa. Yakarabosha, rapakamapa, rapakamapa, parapasa. Wewe hujalaaniwa. Jehova anafanya mapya. Jehova anafanya mapya. Naiona mvua ya Roho, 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 naiona mvua, naiona mvua, naiona mvua. Hujalaaniwa. Magonjwa sio sehemu yako, laana sio sehemu yako, laana sio sehemu yako. Leo unawekwa huru, leo unafunguliwa, leo today. Haujalaaniwa. Nani anasema umelaaniwa? Haujalaaniwa kwanza. Kuna vitu vipya vinatokea. Historia huwa inabadilika. Yaliyoliwa huwa yanarejea. Yaliyoliwa huwa yanarejea. Yaliyoliwa huwa yanarejea. Yaliyoliwa huwa yanarejea. Natamka urejesho. Natamka leo. Kuna nguvu ya Mungu. Historia lazima zibadilishwe. Na urejee. Kuna vitu vinaachia maisha yako. Achia kwanza, achia kwanza. Yaliyoliwa yanarejea. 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 Yanarejea, yanarejea, yanarejea. Yanarejea, yanarejea, yanarejea. Nakata minyororo, na unakata minyororo, nakata kwa jina la Yesu, nakata minyororo, naangusha kila ngome, nakata minyororo kwenye miguu minyororo, kwenye mikono minyororo, kwenye miguu minyororo, kwenye mikono minyororo, toka achia, come on, achia, toka achia, come on, achia, toka achia, toka achia, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo leo imekwisha, imekwisha, imekwisha. Kila laana na magonjwa imekwisha. Piga magoti kukaa, usikae. Inua tu mkono wako tena, vuta pumzi. Kuna vitu vinakuachia. Rudisha pete kwenye kichwa. Lakini Mungu ananiambia anakuvua hiyo pete kwenye kidole cha kati, anakuvua.
Kwa jina la Yesu. Ile minyororo ambayo watumishi waliimba, mama tulia, sina haraka tu. Ile minyororo ambayo watumishi waliimba, hiyo minyororo inakuachia sasa. Kila mnyororo unakuachia, inakatika kwenye miguu ya minyororo, inakatika kwenye miguu yako, ona inapokatika, inakatika hiyo minyororo, inakatika hiyo minyororo, inakatika hiyo minyororo. Hata nikate, hata nikate, hata nikate, hata nikate, hata nikate. Nakata minyororo, naikata hiyo minyororo, na kuvua pete, na kuvua pete, na kuvua, na kuvua, na kuvua mkufu ambao ulivalishwa, wakasema mkufu huu utakuwa ni mkufu wa agano, na kuvua maneno yao kubadilisha historia. Kwenye mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto kuna vitu kama shanga la viona ulivalishwa na watu wasiojulikana, wakasema hii ni ishara. Leo Jesus, leo, come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Leo, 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 kila agano, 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 vunjika leo, Jesus, vunjika leo agano, vunjika leo ndani yake, vunjika leo, Jesus, vunjika leo. Kila agano, kila agano, agano ya kichawi yanavunjika. Ukiwa nyuma huko, inua mikono yako. Wewe haumaanishi kukataa, tunapiga stori. Sema nakataa. Roho fatilizi zinazofuatilia maisha yangu, kila ninapokanyaga nafuatiliwa, lakini leo ninakataa. Wale wanaonifuatilia wanaanguka mbele yangu. Wanaofuatilia biashara, wanaofuatilia ndoa, wanaofuatilia watoto wangu wanaanguka leo, wanaanguka. Kila anayefuatilia mahali napokanyaga leo anaanguka. Chakula chochote nilicholishwa nikiwa kwenye usingizi, nikiwa kwenye usingizi, ninalishwa nyama, ninalishwa nyama. Leo kila kilichoingia kwenye tumbo langu kitatoka, sawa sawa na neno lako kwenye kitabu cha Ayubu ya kwamba wamemeza lakini watatapika. Siku ya leo kila agano lililoaganwa ya kwamba mimi sitapiga hatua, waliniwekea wakasema, lakini wewe Mungu uko juu ya yote. Kila agano lililoaganwa siku ya leo, hilo agano nalikataa. Wakati na kuongoza tulia, kuna watu hapa mtasikia wengine wanabweka kama mbwa, wengine mtasikia wanapiga kelele sana, wengine mtasikia kama mnatetemeka, wengine mtasikia kama tumbo limevuruga kwa dakika chache. Kuna vitu nitamani kuvifanya asubuhi, lakini Mungu akaniambia, Kanyambo, huwezi ukalisha mtu chakula kizuri wakati na minyoo. Kumbe minyoo ndio inayosababisha kitu kinachoitwa udhaifu. Hata kama unafuga mifugo, ukifuga mifugo kama utaondoa minyoo, hata kama ungelisha mayai, hata kama ungelisha chakula chochote, ukilisha kuna minyoo, mtu hawezi kugain afya. Yaani minyoo ni sumu katika mwili wa binadamu na mnyama pia. Kwa hiyo wakati watu wamekandamizwa, wana vitu vinakandamiza. Hata ukilisha neno, unasikia mtu anapiga miayo, hawezi kulipokea kwa sababu amekandamizwa. Lakini leo kwenye ibada takatifu, Mungu amenipa kibali kwa jina la Yesu. Na wakati utakapokuwa umewekwa huru, utaanza kusikia furaha. Neno nitazungumza kwa muda mchache, lakini litapata matunda. Biblia inasema mwenye hekima anajenga kwenye mwamba. Nami nataka Hekima ambalo litajengwa mahali ambapo hata mtu akitikisa hatatikisika. Sema nakataa, piga kelele, nakataa maagano yote, nakataa maagano yote. Sema, funga macho yako na mikono yako juu, mimi ndio nakuhudumia. Sema nakataa maagano yote yaliyoaganwa nikiwa mtoto mdogo, hata nilipokuwa yale maagano yaliendelea, hata leo ninaishi, lakini natembea chini ya maagano. Maagano hayo yamezuia uchumi wangu. Ninapolala, badala ya kupata usingizi, na kesha nikitazama, na kesha nikiona wako watu wanapiga kelele kwenye masikio yangu wakati nimelala, wanasema hatufanikiwa, wanasema hatuinuliwa, wanapiga kelele kwenye masikio yangu. Lakini siku ya leo ninakuja Baba unisaidie, ninakuja Yawe unisaidie, ninakuja Yesu unisaidie, ninakuja Yesu unisaidie. Leo nakataa, nakataa kila agano, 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 kila kilichoingia, kila kilichoingia, kila kilichoingia kwenye tumbo langu. Wakati nakula sikujua nakula nini, wakati nakula sikujua nakula nini. Inua mikono yako juu. Wakati nakula sikujua nakula nini, lakini nilivyovila leo vimetesa maisha yangu, leo vimetesa maisha yangu. Lakini siku ya leo nitavitapika, vitatoka kwenye tumbo langu, nitavitapika, vitatoka kwenye tumbo langu, vitatoka kwenye tumbo langu, vitatoka kwenye tumbo langu, vitatoka kwenye tumbo langu. Siku ya leo vitatoka kwenye tumbo langu. Tulia, tulia. Wakatuma kuharibu maisha yako, lakini nimetuma kukuweka huru, nimetuma kukufungua, na leo hakuna laana itakayobaki ndani yako. Hiyo uliomba asubuhi ama ulifanyiwa jioni ama ulifanyiwa mchana, mimi sijui, lakini siku ya leo nakufungua, siku ya leo nakufungua kwa namna yoyote, lazima uwekwe huru. Mtu anafanya uzembe. Namba 3, toa nje kwa spidi. Namba 4, vuta ndani, toa. Tulia. Namba 5, toa nje. Namba 6, namba 6, namba 6, ingiza ndani, ingiza ndani. Namba 6, ingiza ndani. Hiyo ni pumzi ya Mungu inaingia. Namba 6, ingiza ndani. Namba 6 tena, toa nje kwa spidi. Namba 6, ingiza ndani tena, inaingia hewa ya Mungu. Namba 6, toa nje tena. Kora pasaka roka shaka. Namba 6, ingiza ndani tena. Namba 6, ingiza ndani tena. Namba 6 tena, toa nje. Namba 6 tena, saidia watu walioongezeka hata wazee tusaidie huko. Namba 6 tena, toa nje. Namba 6, ingiza ndani tena. Kuna mvua inanyesha, kuna watu wanawekwa huru. Tunakwenda namba 7. Namba 6, toa nje. Namba 6, toa nje. Namba 6 tena, ingiza ndani Yehova. Masakana. Wakati nakwenda namba 7, kuna vitu vitatapika, vitatoka kwenye tumbo lako. Namba 6, toa nje. Namba 6 tena, ingiza ndani. Namba 7, namba 7, namba 7, Ulizolishwa, toa kwa spidi, toa nje. Kuna watu wanafanya mzaha, toa nje kwa jina la Yesu, toa nje kwa jina la Yesu. Toa matapishi, toa hizo nyama, nyama za wafu, nyama ulizolishwa, kila ulicholishwa, toka kwenye tumbo, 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 mlete mbele, toka kwenye tumbo. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, toka kwenye tumbo, fanya kwa spidi. Ninyi wa Tanzania vipi? Toa nje, toa nje, toa nje, toa nje, toa nje, toka kwenye tumbo, kwenye matumbo, toka kwenye matumbo, achia kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka ndani yao. Kamata, kamata, hata tumbo moto, na mikono yako tena, sema Yesu nisaidie. Saidia sikanyaga watu kasa. Sema Yesu, piga kelele sana, Yesu nisaidie. Piga kelele, Yesu nisaidie. Upige kelele, sema Yesu